Tunasema asante kwa asubuhi njema, asubuhi ya amani, asubuhi ya furaha. Tunasema Mungu awabariki. Na karibu sana kwa familia ya kaka Amani, kwa maana tunaita familia kwa sababu wamekuwa watatu tayari. Alikuwa ni mmoja, wakawa wawili na sasa ni watatu. Amena. Tuwachapie kwanza makofi na vigelegele kwanza. Mungu awabariki. Ujio wenu unatuweka moyo. Basi tunafika muda mzuri ambao tunataka kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo utakalolisikia tungali tu katika lile somo ambalo tuko tunalizungumzia kusema kwamba huu mwezi wa saba ni mwezi ambao Mungu anaenda kutenda. Ni mwezi ambao tunaenda kufikishiwa lile ambalo Mungu amelikusudia kulifanya. Sasa Mungu anaenda kulikamilisha. Ukamilisho wa mambo ya Mungu kwa ajili yetu. Haleluya. Tunasema asante kwa wapendwa kanisa la hewani. Tunaliita kanisa la hewani kwa maana hatuko pamoja hapa, lakini wanasikia ama wanafata ibada zetu kila itwayo siku. Ibada ya wiki jana, leo hii ambayo niko nasema niko kwenye madhabahu haya, nimekutana watu 884 ndio wamefata mahubiri yetu katika wiki iliyopita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunawashukuru sana wapendwa, tunawashukuru sana kufata neno la Mungu kwa wingi, na tushare kwa watu wengine ili wapate kufata neno la Mungu. Mungu awabariki kwa kufata neno la Mungu. Watu walio huko Denmark tunawapenda sana. Watu wa Denmark waliniandikia wakasema, mzee, tunakufuata mia kwa mia. Tunashukuru sana. Tunashukuru mpendwa mtumishi wa Mungu Maurice. Papa Maurice, tunakupenda sana kwa maana wewe kabisa uko punctuel sana kufata mafundisho yetu ama ibada yetu, na ninajua saa hii umeshakuwa kwenye ibada. Tunasema Mungu akubariki wewe na mama na watoto wetu, Mungu awabariki sana. Na wengine ambao hatukusema majina, tunajua wako wengi sana, Mungu awabariki. Basi bila kupoteza wakati, tunaenda kusoma neno la Mungu. Tunaanza kusoma kitabu cha Yeremia, kitabu cha nabii Yeremia sura ya 32 mstari wa 26, tutasoma na mstari wa 27. Hiyo mistari miwili itaisoma kwa msomaji wetu, utasoma na kumaliza hapo utaenda katika kitabu cha Zaburi, wimbo ulioimbwa na Mfalme Daudi, kitabu cha Zaburi ambacho kina sura yake ya 23 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Kamata Biblia yako, tuna Biblia nyingi sana. Tuna Biblia vya Kiswahili, tuna Biblia za Kiingereza. Kamata Biblia ya lugha ambayo unaifahamu na utasoma ukiwa uko sawa.
Samahani kidogo, naweza rudilia Yeremia.
Yeremia sura yake ya 32 mstari wa 26 mpaka 27.
Ndio tunasoma kitabu cha nabii Yeremia sura yake ya 32 mstari wake wa 26 hadi 27.
Ndiyo. Amen.
Neno la Mungu linasema hivi: ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Linasema nini? Ndiyo. Ndiyo.
Je, kuna neno ngumu lolote nisiloliweza?
Aha.
Amena.
Amen.
Tunaenda kwa Zaburi.
Soma Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Huo ni wimbo ambao Zaburi aliuimba akielekeza moyo wake mbele za Mungu kiukamilifu.
Kuna wakati unaweza kusema maneno na maneno yako yakapata kibali mbele za Bwana na kabla hujamaliza kusema. Haleluya. Soma hilo neno tusikie.
Tunasoma nyimbo za Zaburi za Mfalme Daudi, sura yake ya 23 mstari wake wa kwanza hadi wa 6.
Ndiyo. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu,
Linasema nini tena? Bwana ndiye mchungaji wangu, wala sitapungukiwa na kitu chochote kile.
sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza.
Ndiyo. Ndiyo.
Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Ndiyo.
Naam, nijapopita kati ya mabonde na uvuli wa mauti,
Nijapopita katika bonde la mauti,
sitaogopa mabaya,
sitaogopa chochote kitakachokutana na mimi.
kwa maana wewe u pamoja nami.
Yes.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Ndiyo.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Ndiyo. Yes.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Yes.
Amina.
Amen. Tushangilie neno la Bwana kwa makofi makubwa sana. Makofi kwa neno la Mungu, makofi sana. Makofi kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Mungu wetu ni mkubwa na Mungu wetu anaweza. Anaweza hakika. Haleluya. Basi katika Yeremia, hiki ni kitabu cha nabii Yeremia, mtumishi wa Mungu ambaye amefunuliwa na Bwana neno hili ambalo wakati Yeremia akimlilia Mungu, Yeremia akimwonyesha Mungu matatizo anayoyapitia, Yeremia akimwonyesha Mungu mambo ambayo anayoyahitaji, Yeremia akiwa na huzuni ndani yake, akinongoneza moyo wake, akijiuliza ya kwamba haya matatizo yataisha lini? Hizi shida nazozipitia zitanitoka huko namna gani? Acha mpendwa nikwambie, maisha unayoyapitia, matatizo unayoyapitia hayana budi kukaa ndani mwako, hayatakaa ndani mwako, kwa maana Mungu ana milango maelfu ya kuondoa yale mabaya ambayo uko unayapitia. Mungu ana njia mbalimbali za kuondoa vile ambavyo vinavyokusumbua. Mungu ana milango ambayo anaweza kufungua ukaona matatizo yako yanaisha. Mungu ana njia tofauti za kukuletea baraka ukaona baraka za Mungu, kwa sababu Mungu anaweza yote. Sema amena. Acha tuseme amena kanisa. Yeremia wakati anazungumza, wakati anasema, Mungu akamuuliza Yeremia swali. Yeremia, je, kuna jambo lolote ngumu nisiloliweza mimi Mungu? Kwako Yeremia unaona kwamba ni ngumu, lakini kwangu mimi Mungu naona ni kitu kidogo sana kwako. Lakini nahitaji kwako Yeremia kuwa mwaminifu, kuwa karibu na mimi, kila kitu kitawezekana. Sema amen. Mwambie mwenzako kila kitu kitawezekana katika mwezi huu. Mwambie kwa ujasiri kila kitu kitawezekana kwa mwezi huu. Haleluya kanisa. Nasema na mtakatifu wa Mungu ambaye anayenisikia kusema ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Kila ambacho anakiona kwamba ni kigumu kwa Bwana, yeye anaona ni kidogo sana. Anaona ni kidogo sana. Sema amena. Yeremia akauliza Mungu, itawezekanaje hili jambo linitoke yako?
Unajua kuna kitu ambacho kinaweza kukubana ukafikiria kwamba hakitawezekana kutoka. Hata niseme magonjwa, kuna magonjwa ambayo ya kuandama, kuna magonjwa ambayo yanakuja kwako, kuna magonjwa yanakuwa kama kuna terme moja ambayo ningeweza kutumia ambayo inanieshape mkichwa. Hata niseme hii, kuna magonjwa ambayo yanakuwa kama sheri wako, inakuwa kama vile inajiatashe kwako. Yale magonjwa hayako yako. Mungu hakukumba tu yale magonjwa yakae ndani mwako. Hapana, Mungu alikumba ukule mema ya nchi. Sema amen. Magonjwa haiwezi kupatia raha kukula. Hapana. Kuna watu wana pesa, kuna watu wana maisha mazuri, lakini kuna chakula ambacho hawazikuli juu ya magonjwa. Sasa magonjwa hayako kitu kizuri ndani mwako. Mtu kabisa anasema nina kila kitu, lakini daktari anamprive machakula mbalimbali. Usikule chumvi, usikule sukari, usikule sijui nini. Wewe hauko tena kula tena hili, lakini una pesa, una vitu vyote, lakini nakwambia yale magonjwa ambayo yanakuandama leo hii, katika jina la Yesu Kristo, ninaamini ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, yote yanawezekana. Mungu anaweza kuyaondoa, na ninahakikisha tena Mungu atayaondoa. Kuna magonjwa sugu, kuna magonjwa ambayo yamekuwa sasa ndio banabana, asa hata ni banebane. Yale magonjwa hawezi kubanabana, hapana, hapana. Wala niseme hivi, unapitia crise de financement, crise de financement, una crise ya financement, lakini najua kwamba ile crise haitakaa pamoja na wewe milele. Kuna mabadiliko ambayo yatabadilika. Hata tufanye hivi. Unajua hii system ya kufanya hivi. Yaani ni mabadiliko yaliyokuwa huku yanapelekwa mbele, yanaenda mbele, wala wewe unaenda mbele. Sema amena. Sikia nikwambie, kuna mabadiliko mwezi wa saba. Mwezi wa saba katika wiki iliyopita tulisema ya kwamba Mungu alifanya kazi siku sita. Siku ya saba Mungu akapumzika, akakaa, akasema na imetosha na imekuwa vema. Sema amen. Hili neno ambalo tunalisema, Yeremia akalia mbele za Bwana, akamwambia Mungu, haya matatizo yataisha lini kwa ajili yangu? Mungu akashuka akaongea na mtumishi wake Yeremia, akamwambia Yeremia, eske kuna jambo ngumu nisiloliweza kwako? Sasa kwa muda huu haiko tena muda wa Yeremia, imekuwa sasa muda wako. Sasa angalia jambo ambalo linalokusumbua, ona kitu ambacho kinakutatiza, umwambie Mungu kama ulimwambia Yeremia ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana, kumbe na hili langu nalo linawezekana. Sema amena. Kumbe na hili langu linawezekana. Nikifika mwisho tumaini la kwisha, uelewe kwamba kuna jibu kwa ajili yako. Nikifika mwisho tumaini la kwisha, uelewe kwamba kuna jibu kwa ajili yako. Naye mtumaini Baba wa mbinguni kati siku zote mu maisha yake, atakuwa kama mti uliopandwa kwenye chemichemi isiyokauka. Sema amena. Sema amena kanisa. Umepandwa katika mti, umepandwa katika mji, umepandwa katika bahari, umepandwa katika kando kando ya mto, na miche ya mizizi yako inaingia katika mtoni ikinyonya maji, ikileta ili mti upate kunawili, upate kupendeza. Sema amen. Anayemtumainia Bwana ni kama mti uliopandwa kando ya bahari, uliopandwa kando ya mto, uliopandwa katika bustani. Tulizungumza juu ya bustani wiki iliyopita, tukasema katika bustani ile kulikuwa mitoni mizuri mikubwa, kulikuwa Haujaisha, Mungu atakupatia haja ya moyo wako. Mungu atakupatia haja ya moyo wako. Wewe mtumainie tu Mungu, weka karibu na Mungu, Mungu atatenda. Kuna jambo ambalo Mungu atatenda kwa ajili yako. Yeremia wakati alipopata habari kutoka Mungu, Yeremia akajipa moyo. Sema amen. Mwambie jirani yako, jipe moyo, hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Ya, jipe moyo, hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Kila kitu kinachoweza. Kila kitu kitakuja. Kila kitu kitakuwa sawa. Sema amen. Sema na moyo wako, kila kitu changu kitakuwa sawa. Ya, sema na moyo wako, kila kitu changu kitajipanga sawa sawa na sijapanga. Kwa maana mbingu zitakuwa zimesema kwa ajili yangu. Wakati Yeremia anasema, wakati Yeremia yuko anasema, wakati Yeremia yuko anazungumza, mbingu zikasema na Yeremia. Sikia, mbingu zitakapozungumza na wewe, hakuna kitakachosalia, hakuna kitakachobaki bila kukamilishwa. Yeremia, Mungu wakati alipozungumza akajisikia kufarijika. Yeremia moyo wake ukafarijika. Acha nikwambie mchana wa leo, na wewe ufarijike katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Farijika katika jina la Yesu Kristo. Kila kinyongano unatafuta saa hii, naamini ya kwamba Mungu atakupatia. Yes. Yes. J'aime ça. Napenda hili jambo sana. Kusema kwamba kile ambacho nilikuwa natafuta, Bwana Mungu wangu atanipatia. Atanipatia. Sikia. Wakati Isaka anapelekwa na baba, Isaka anamwambia baba yake, anamswali baba, baba, nimeona hapa tuna kuni, tuna moto na tuna mwana ambaye yuko karibu yako. Sasa mimi niko hapa, mimi Isaka, naona unanitwisha kuni, naona una moto. Sasa baba, mwana kondoo wa kutoa sadaka ya kuteketeza yuko wapi? Mtoto anamuuliza baba maswali. Baba, mimi naona niko hapa, umenitwisha kuni niweke kwenye kichwa, sasa na moto uko nao. Sasa baba, swali langu kwako ndio hili, mwana kondoo wa kutoa sadaka kuteketeza yuko wapi? Mnajua baba alimwambia nini mtoto? Alimwambia hivi, usijali mwanangu, Bwana atajipa mwenyewe. Sema amen. Yaani Kiswahili kingine anasema Mungu atajipatia mwenyewe. Ni kusema ya kwamba wakati tunahitaji kitu, wakati tunahitaji kitu, tusione wakati kama umeenda. Wala tusione kwamba hatujakuwa navyo kwenye mikono. Hapana, Mungu atajipa mwenyewe. Katika Zaburi ya 23 mstari wa kwanza inasema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu na sitaogopa chochote. Haleluya kanisa. Bwana ndiye mchungaji wangu na sitaogopa chochote. Hata nitapopita katika bonde la mauti, Bwana yu pamoja nami. Sikia Daudi anasema vile. Hata nipite katika njia za matatizo mbalimbali, hata nipite katika njia za kunitaka kuniangamiza, lakini ikiwa Bwana yuko upande wangu, sitaogopa chochote. Usiogope. Usiogope chochote unachokipitia. Tunaamini ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Tena ujipe moyo, uwe shujaa. Hivyo ndivyo alimwambia Gideon. Gideon, kwa nini unaweza kuogopa? Jipe moyo, uwe shujaa. Wewe ni mtu mkubwa kesho. Na naamini ya kwamba katikati yetu tuna watu wakubwa katika jina la Yesu Kristo. Tuna waongozi na watawala katika jina la Yesu Kristo. Tuna matajiri na mabilioni. Banawaita banani? Babilionea. Leo unaweza kujiona kwamba ningali mtu. Subiri, Mungu atafanya. Mungu atatenda. Haleluya. Usikate tu tamaa. Usiseme maisha yamekuwa magumu. Hapana, kuna ubadiliko wa maisha. Mungu anabadilisha nyakati.
Majira. Kila kitu kina wakati wake na kila wakati kina majira yake. Sema amena. Kuna mtu mmoja katika Biblia akamwambia Mungu, nataka saa zirudi nyuma, nataka saa zirudie kwa nyuma. Ule alikuwa ni mtu ambaye alikuwa shujaa, alirudisha masaa nyuma. Mwingine katika Biblia akamwambia Mungu, kwa maana vita vimekuwa vigumu, vita vimepamba moto, sasa Bwana nasema saa hii simamisha jua, nasema jua lisimame, lisiende lisiingie, kwa maana hivi vita kabla tujavimaliza jua lisitue. Nasema jua lisimame mpaka saa tutamaliza vita, ndio jua lianze kutembea. Sema amen. Unajua, katika ulimi wako, katika kinywa chako muna nguvu, muna nguvu ya kusema. Ndio maana Biblia inasema kwamba tusiseme maneno madhaifu kutoka kinywani mwetu, kwa maana kinywani mwetu muna nguvu zaidi sana. Akasimamisha jua mpaka tupambane vita viishi, ndio jua lianze kutembea. Hatujui kama lile jua lilisimama siku yote mzima. Ule alisimamisha saa, naye saa zikutembea. Ule mwana alisema saa zirudi nyuma, naye akasimamisha saa, akasema zisimame. Jua lisimame, kama ilikuwa ni saa 6, akasema lisimamie pale pale kwa saa 6, lisimame, na likasimama. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Daudi akasema, nipitapo katika bonde la mauti sitaogopa chochote, kwa sababu Mungu yuko pamoja nami. Na akaongeza akasema, Bwana ananilaza katika majani mabichi. Bwana ananilaza katika majani mabichi, na kando ya maji matulivu nimetulia. Kunywa maji matulivu kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kula baraka zako kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Baraka zako ni zako, baraka za ule ni za ule, baraka zangu ni zangu. Haleluya. Basi akaendelea kusema kwamba katika mambo haya ambayo nayapitia sitaogopa chochote. Katika vitu hivi ninavyovipitia sitaogopa chochote, kwa sababu Bwana amenikalisha. Na nasema hata adui zangu wangeliweza kusimama, hawangeliweza kuniweza. Adui zako hawatakuweza. Haleluya. Hata wapange mbinu mara 100, hata wapange mbinu mara 1000, adui zako hawatakuweza, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Mungu hata nyamaza kimya akiona maadui zako wakiharibu mipango yako, akiona maadui wakitaka kuharibu kila ambacho unachokifikiria, Bwana hatakubali, atawapiganisha. Ndio maana anasema vita si vyenu, mniachie mimi Mungu vita niwapiganie, kwa sababu mtakapojipigania mimi Mungu nitanyamaza kimya. Usipigane vitani vya Bwana, ukipigana na tulia, ukitulia na pigana. Mpendwa, usipigane vitani vya Mungu, ukipigana tatulia, ukitulia tapigana. Haleluya kanisa, jina la Bwana libarikiwe sana. Tusipigane kwa sababu vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Yeye anapigana kwa ajili yetu, yeye anakesha. Biblia inasema Mungu hasinzii wala halali kwa ajili yetu. Kwa nini kujisumbua? Kwa nini usikie maneno wanakusema unaanza kujisumbua? Kwa nini watu waseme juu yako unaanza kusumbuka? Acha kupigana. Bwana atakupigania. Nyamaza kimya, lakini kitu utakachokifanya ni kumwomba Mungu. Ni kumwomba Mungu. Msomaji, nisomee mstari wa 5 katika Zaburi ya 23. Wa 5 na wa 6 nisikie nasema nini? Kwa maana hapo kuna somo nzuri sana kwenye mstari wa 5 na wa 6. Sema amena kanisa. Kuna jambo Ulisikie pale. Soma mstari wa 5 na wa 6 mpendwa.
Neno la Mungu linasema hivi: waandaa meza mbele yangu
Linasema nini? Bwana unaandaa meza mbele yangu mimi
machoni pa watesi wangu,
machoni pa wale waliotaka kuniaibisha.
umenipaka mafuta kichwani pangu.
Bwana umenipaka mafuta kichwani pangu. Sikia, subiri kwanza kidogo. Yesu akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Sema amen.
Amen.
Amenipaka mafuta. Fanya kwanza mkono wako kwanza hivi. Fanya hivi tu, mafuta ya Bwana yanashuka juu yako. Hii ni mafuta. Sikia. Asante sana. Sikia nikwambie, mafuta ya Bwana ikiwa juu yako, hakuna anayekuweza. Hakuna. Hakuna kabisa. Roho wa Bwana akiwa ndani mwako, hakuna anayekuweza. Kwa sababu huyu Roho anafanya kazi zote kwa ajili yako. Anapambana usiku na mchana juu yako, anakulinda usiku na mchana, analeta baraka kwa ajili yako kila wakati, anazileta baraka zako. Soma, malizia.
Na kikombe changu kinafurika.
Kikombe changu kinafurika cha baraka. Hicho kikombe ni kikombe cha baraka. Haleluya.
Amen.
Kikombe changu kilichowekwa kwenye meza, kwenye meza nzuri, kwenye meza nzuri. Kikombe kimewekwa kwenye meza nzuri, kimefurika, kimefurika, kikombe kimefurika. Sikia, hata nikwambie ya kwamba leo meza imeandaliwa juu yako. Ukikula kwa mfalme, ukiona jinsi wanavyoandaa meza kwa mfalme, unaanza shangaa. Jana kulikuwa fete mbili. Na nilikuwa nimealikwa kwenye zile fete zote mbili. Nikaanza kujiuliza nitajigawa namna gani. Nikakamata saa yangu nikaangalia, okay, hawa wataanza saa 8. Kumbe nitangulie kwanza kwa hao wa saa 8, ikifika saa 10 nitaenda kwa ile nyingine. Ili wote nipate kufanya nini? Niwaridhishe, waone ya kwamba nimefika. Kwa maana mtu akikualika, yani anakupenda na anakuheshimu. Sema amen. Mtu akikualika kwenye fete yake, Rweni, nikikualika kupati yangu, ndio kusema nakupendaka na nakuheshimu. Unaelewa vile? Yes. Hakuna mtu mwenye alialikwa na hakupendwa. Ndio maana Biblia inasema kwamba aseme usijipeleke kimbelembele na kukaa kwenye kiti cha mbele, kwa maana kukija mtu wa maana, mtu wa thamani, mwenye sherehe atakuja na kuambia watumishi wale ambao wanaohusika na kazi, mtoe Trice pale, ile kiti haiko yake.
Na unaaibika.
Ndio sasa nataka kusema ulizajiweka kimbelembele na hii koti sasa unakaa na unasema na mimi sasa hapa nimetulia. Unakaa sikia sasa mwingine anakuwa anakuambia sema mwende mtoe Trice pale, ile haiko nafasi yake. Bakija kukwambia mzee wanasema utoke hapa. Ona aibu Mungu we. Utasimama na haya na utapita na nyonga mkia na kwenda nyumbani na haya, hautasimama tena kwa ile fete.
Unasikiaka unapeze 200 kilo.
200 kilo. Yaani uko unataka usimame, unasikia tu wanakukamata tu makwapa tu hivi. Simama hata haya, wewe simama tu, hata haya, simama. Ndio maana usijipeleke mbele mbele. Mungu akiandaa meza, akiandaa meza yako anakuheshimisha. Kikombe kimefurika na baraka zangu zinamwagika. Sema amen.
Amen.
Huu mwezi wa 7 baraka zetu zitamwagika katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wala tusikate tamaa. Kuna kitu ambacho Mungu anaandaa, kuna kitu ambacho Mungu amekusudia, kuna kitu ambacho sukumu Mungu ameenda kutenda.
Amen.
Malizia.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amina.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata Hata mimi nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Mungu akikutendea mema, usitoke kwa Mungu wako.
Amen.
Sema amen. Mungu akikubariki, usitoke karibu na Mungu. Kwa maana kaa nyumbani mwa Mungu miaka yako yote. Hana alipotamani kupata mtoto, alimwambia Mungu, "E Bwana Mungu wangu, nahitaji unipe mtoto wa kiume, na huyu mtoto nitakapomzaa hatakaa na mimi, lakini atakaa nyumbani mwako maisha yake yote." Sema amen. Kumbe na sisi tukae kwa Mungu wetu, Mungu wetu atatenda. Wafaransa wanasema quelquefois le malheur est bon. Wakati moja mabaya ni mazuri. Kwa nini niseme hivi? Nimesimamishwa kazi wala nimefukuzwa kazi mahali ambapo nilikuwa natumika, lakini Mungu ni mwema, mahali sasa nimepata pamekuwa pazuri kuliko ambapo nilipokuwa. Kufuatana na mimi jinsi nimeona kazi imekuwa kazi nzuri kuliko ambayo nilikuwa natumika mbele. Tokea nimefika hapa Marekani sijatumika kazi ya overtime. Hapana. Lakini saa hii niko naongelea, niko na overtime ya saa 16. Yaani saa 8 leo, saa 8 kesho. Day jour overtime. Kazi nzuri sana. Hivi niko nachunga nione check yangu itakuwa namna gani. Paycheck yangu kama itakuwa namna gani, nitamshukuru Mungu sana. Nilimwambia mchungaji Kigabi, nikamwambia mzee, nikipata kazi katika salari yangu ya kwanza utakunywa kwa soda. Sikumaliza 3 jours nikapata kazi. Unajua kuna kitu kingine unapaswa it is must kusema, useme. It is must to talk, kusema. Ukisema Mungu anakusikiaka, anasikiaka kenye unasema na yeye anakitimiza. Wakati nilimwambia tu mchungaji Kigabi, nikamwambia hivi, salari yangu ya kwanza utakunywa kwa soda, na nikapata kazi. Tulikuwa tunazungumza vitu vya kichungaji, tukizungumza nikamwambia hivyo, na ni kweli. Sasa nikipokea hakuna shida, na najua kwamba kila kitu kiko sawa. Amena kanisa. Usiogope mabaya yanayokupata. Mungu anajua mlango utakaotokea. Tunaelewana pale? Hata mabaya yakupate leo saa hii, wewe usilie sana, mwambie tu Mungu, nakuachia hii kazi. Hii si yangu, hii vita haiko yangu. Wewe ndio unajua kwenye ilitokea ikaingia, na wewe ndio utajua tena mlango ya kuitosha tena naenda tena. Quelquefois le malheur est bon. Ndio Wafaransa wanasema wakati mmoja mabaya ni mazuri, usikatale mabaya kukufikia. Kubali tu, lakini mwachie Mungu afanye kazi. Mungu afanye kazi. Amena kanisa. Daudi akasema, nilikuwa kijana, sasa nimekuwa mzee. Nimeishi miaka yote, sijaona wenye haki wameaibika. Sijaona wenye haki wameachwa, wala watoto wao wakiomba mkate barabarani, sijawahi kuona. Na ndio maana tunasema kwamba ukimtegemea Mungu, watoto wako hawataomba mkate barabarani. Mungu atafanya chakula kikuje tu. Mungu atafanya pesa zikuje tu. Mungu ataboresha maisha yako yakuwe tu mazuri tu, ukimheshimu Mungu na kukaa pamoja na yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Acha nimalizie hapa na nisema kwamba tuombe Mungu, kwa maana maombi ni lazima kwetu. Watakatifu wa Mungu, tunataka kuomba Mungu pamoja. Kuna mpendwa wetu ambaye anaishi DRC huko Lubumbashi, akaniandikia wiki iliyopita, ilikuwa Dimanche, anamaliza kufata mahubiri, akasema, mchungaji, mke wangu ni mgonjwa, mumuombee. Sasa hatujajua sasa mpaka saa hii kama anaendeleaje, lakini tulikuwa tukimwombea. Na tunaweza penda huyu mpendwa tuambie evolution ya mke wake inaendelea namna gani. Ni mwenzetu ambaye tuliyezaliwa pamoja huko nyumbani, Akaniambia kweli mchungaji, tunaomba maombi yenu. Kumbe tusiwe tunajidharau katika kazi ya Mungu wapendwa. Amena. Amena. Tunataka tuombe Mungu. Unaweza kuinamisha kichwa chako ili tuombe Mungu. Wewe ndio unajua kile ambacho utakachoombea. Wewe ndio unajua kile ambacho kinakusumbua. Wewe ndio unajua kile ambacho utakachomwambia Mungu, Mungu nahitaji kitu kama na hiki. Yeye Mungu mbinguni anasikia, anasikia maombi yetu. Kuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajua maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Oh, haleluya. Kuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Omba katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba yale ambayo unahitaji katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba kwa matatizo ulionayo katika jina la Yesu Kristo. Najua ya kwamba magonjwa ambayo yamekutatiza muda mrefu yataondoka katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa tu wewe una imani, ikiwa tu unamkubali Mungu, ikiwa tu unaweka imani yako kwa Mungu, naamini ya kwamba Mungu hatanyamaza kimya. Kuko Mungu mbinguni anayesikia maombi yetu. Kuko Mungu mbinguni ambaye anayejibu mahitaji yetu. Kuko Mungu mbinguni ambaye anayejibu maombi yetu. Kila lolote ambalo tunaloliomba kwa Bwana, Mungu anatenda. Hata sasa tuombe katika jina la Yesu Kristo. Omba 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 katika jina la Yesu Kristo. Ombea lile ambalo unalolisikia moyoni mwako. Omba katika jina la Yesu Kristo. Baba uliye juu ya yote, nakuja mbele zako Mungu wa Israeli, nakuja karibu na wewe Bwana, wewe ambaye unayesikia maombi yetu, wewe ambaye unayesikia mahitaji zetu, wewe unayesikia kilio chetu, wewe unayesikia yale ambayo tunayahitaji. Baba unayajibu. Tunahitaji mwezi huu kabla hujaisha Bwana, kabla hujaisha Baba, acha Bwana upate kutujibu, acha Yesu tujibu. Yeremia alilalamika kwako, mtumishi wako Yeremia alisema maneno mbele zako, ukashuka ukamwambia Yeremia, kitu gani kisichowezekana kwangu? Vyote naviweza. Mungu naweza yote, kila chochote tunachokiombea wewe unakiweza Yesu. Naamini ya kwamba wewe unaweza kila kitu katika jina la Yesu Kristo. Navunja ngome za giza, navunja makusudi mabaya, navunja kuta za Yeriko, navunja kila chochote, kila kibambazi ambacho kimesimama mbele ya maisha yetu, naenda kubomoa katika jina la Yesu Kristo. Nabomoa, nabomoa mabaya, nabomoa mabaya katika jina la Yesu Kristo. Acha wema na fadhili zako iwe ndio baraka zetu. Yesu, asante Bwana. Asante Yesu kwa sababu ulisema kwamba hakuna kisichowezekana kwako. Vyote vinawezekana. Na tunaamini ya kwamba Yesu, vyote vinawezekana. Kila chochote utakachokiomba kinawezekana kwako. Siku ya leo, leo tuko tariki 26, 27 leo nafikiri. Yes. Baba, kabla huu mwezi haujaishi, kuna baki siku chache, kuna baki muda mchache. Yesu, mkono wako si mfupi kwa kugusa wagonjwa mahali waliko. Ule watasikia hili neno siku ya leo, ikiwa na tatizo lolote, ikiwa na jambo lolote, acha Yesu utende kazi, acha Bwana mtendee kazi. Nyosha mkono wako, nyosha Bwana, kama vile ulivyofanya kwa Yairo. Yairo akakuomba, mwalimu, mponyeshe mtu wangu, na Bwana ukamponyesha huyu mtu, naye apate uponyaji katika jina lako Yesu Kristo. Huyu mtu ambaye amelia muda mrefu, Yesu, fungua mlango, fungua dirisha la mbinguni, fungua mlango wa mbinguni apate kuona baraka zako Yesu. Nahitaji Bwana umuonekanie. Nahitaji Yesu umuonekanie huyu mtu. Nahitaji Baba umpiganie vita vya usiku na mchana. Nahitaji Bwana uondoe aibu katika maisha yake. Ondoa aibu katika maisha yake. Ondoa aibu katika maisha yake. Amechekelewa muda mrefu, amechekelewa muda mrefu, lakini muda kama na huu mheshimishe Yesu. Mheshimishe. Baraka zako Yesu ziambatane pamoja na yeye. Baraka zako ziambatane pamoja na yeye. Acha kanisa lako lote kwa ujumla lipate kuona baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Naomba nikiamini ya kwamba Mungu utatenda. Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Chapa tena makofi makubwa tena nisikie. Makofi, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Yesu akubariki kwa makofi yako. Yesu akubariki kwa makofi yako. Akuongezee miaka ya kuishi. Akuongezee miaka ya kuishi. Akuongezee miaka ya kuishi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Asante. Tunaenda kumaliza ibada yetu.